Ya Mlimani TV kutoka hapa Mikocheni, Dar es Salaam, tukikusogezea taarifa za kihabari ambazo tumeweza kukuandalia katika siku hii ya leo. Naitwa Rajabu Msangi, ungana nami mwanzo hadi hapo tamati. Na tuanze na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kuwa Tanzania iko katika jitihada za kurejea katika uchumi wa kati. Amesema hayo wakati akizindua mkutano wa kitaifa wa amani, haki na maridhiano uliojumuisha viongozi mbalimbali wa kisiasa. Taarifa yake Shakira Mtambo inafafanua zaidi.
Katika kufungua mkutano huo, Rais Samia amesema wananchi pamoja na vyama vya siasa vinao wajibu wa kulinda haki na amani ya taifa.
Kwa hiyo tunapozungumza maridhiano, tunakwenda kuridhiana wapi? Wote ni Watanzania hapa katika mazingira yetu. Tunaridhiana lipi na lipi na lipi? Mkutano huu utazungumza. Lakini tunapokwenda hapo, tunaingia kwenye haki. Haki zetu ni zipi kama Watanzania? Haki zetu kama vyama vya siasa ni zipi? Tutazizungumza haki zetu, na pale tulipobinya haki tuzungumze jinsi ya kuzifungua hizo haki, lakini kwa mazingira yetu ya Kitanzania. Tukitoka hapo sasa tunakwenda kudumisha amani ya nchi yetu. Hakuna atakayetusaidia kwenye hili, ni sisi. Tutasaidiwa kukusanyika hapa, tutasaidiwa maposho na usafiri, lakini haya matatu ni sisi.
Akizungumzia suala la vyama vingi, Rais Samia amesema kuwa mfumo wa vyama vingi vya siasa unaleta maendeleo katika taifa.
Tanzania hii haitajengwa na mtu mmoja, haitajengwa na chama kimoja. Wote kama Watanzania lazima tujadili mambo yetu, iwe sera, iwe sheria, iwe dira. Lazima tujadili wote kama Watanzania, na tukikubaliana tunakwenda kutekeleza wote kama Watanzania. Kwa hiyo atakaye kiuka hapo ni mkosa, au ametoka kokote kule ni mkosa, kwa sababu tulijadiliana tukakubaliana tunaiweka hivi, na hiyo ndio inakokwenda kutuongoza katika utendaji wetu, katika maisha yetu. Kwa niseme kwanza, ushirikiano au ushirikishwaji kutoka serikalini is guaranteed.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Jamii imeshauriwa kuweka mazingira safi ili kujiepusha na ugonjwa wa UTI, kwani ugonjwa huu unaweza kusababisha vifo tofauti na watu wanavyouchukulia. Tupate taarifa kamili.
Katika mazungumzo na Mlimani TV, Dr. David Mashilingi amesema ugonjwa huu unaathiri watu wa jinsia zote, hivyo ni vyema kuchukua tahadhari, kwani moja ya athari ni ugumba, figo pamoja na kifo.
Hili tatizo kwa sababu lina utaratibu wa kushambulia mfumo wa mkojo, kwa maana mfumo wa mkojo unajumuisha figo, kibofu cha mkojo pamoja na mirija ya mkojo. Sasa mtu anaposhambuliwa hiyo mifumo yake, haijalishi ni wa kike au ni wa kiume, madhara yake sasa yanayoweza kujitokeza ni pamoja na kifo. Yaani hili huwa hatunaga utaratibu wa kusema tutapapasa macho, hapana. Ni pamoja na kifo, kwamba ukikaa na UTI kwa muda mrefu pasipo kupata matibabu sahihi, una probability ya kupata mauti.
Aidha, Dr. Mashilingi ameeleza namna ya kujikinga na ugonjwa huo.
Tuko mbele sana kuzungumza na jamii, iwe ni kwenye public yes kama hivi, iwe kwenye reference social medias, lakini pia kwenye makala zetu ambazo zinapatikana, na ndio maana ukiingia kwenye makala ya afya huko utakuta elimu ya kila aina inapatikana. Lakini pia tunatoa elimu kwenye vituo vyetu kwamba wagonjwa wanapotufikia huwa tunatoa hizi semina, kwa sababu unapomuona mmoja, sisi huwa tunasema unapomuona mtu mmoja ametoka kwenye familia akiwa na tatizo la UTI, tunaamini kuna some percentage kwamba hata alioaacha nyuma huko wawezekana wakawa na hili tatizo la UTI, kwa sababu tunazingatia ile transmission ya UTI. Kwa hiyo tunaamini kwamba tusipompa elimu huyu aliyefika, inawezekana hata alioaacha kule nyuma nao pia akakuta akaenda kuambukiza au akawa tayari wapo kwenye maambukizi ya UTI. Kwa hiyo tuna priority sana ya kutoa elimu kwenye jamii zetu na watu wote wanaotufikia.
Pia nimezungumza na baadhi ya wanafunzi kutoka Shule Kuu ya Uandishi na Mawasiliano kwa Umma. Je, wanauelewa gani kuhusu ugonjwa wa UTI?
UTI ninavyoelewa ni aina ya ugonjwa ambayo ina effect au inaleta madhara kwenye njia ya mkojo, na mara nyingi huwa inasababishwa na Kutokana na kutumia vyoo ambavyo sio safi na pia maji ambayo sio safi.
Sana unaathiri mfumo wa mkojo, na wengine wanasema unaathiri sana kwa wanawake ama una athari kubwa kwa wanawake, lakini hata kwa wanaume pia ni ugonjwa mbaya, kwa sababu tumekuwa tukiumwa ugonjwa huu, na pale ambapo unaenda kwa daktari anakwambia kwa nini haunywi maji mengi, kwa nini unasababisha mkojo wako uwe mchafu. Kwa hiyo ili kutatua ugonjwa huu sana sana ni kufuata masharti ya daktari, lakini pia mwanaume kunywa maji mengi ili kukwepa vishawishi vya ugonjwa huo.
Yaani mambo ambayo naona yanatakiwa yafanyike ni kwamba serikali inatakiwa itoe elimu kwa wananchi kuhusu huu ugonjwa wa UTI, maana naona kama umesahaulika, kwamba watu washauriwe vijijini, mjini, kote kwenye habari, watu washauriwe jinsi ya kujikinga, wafanyaje, waende hospitali wakatibiwe ili waweze kupona, maana ugonjwa ni hatari sana.
Elimu ingetolewa kwa sababu ugonjwa huu unawaathiri sana wasichana au wanawake wajawazito pia na unawasumbua pia. Kwa hiyo elimu ingetolewa juu ya kujikinga na huo ugonjwa, hasa hasa kwa wanafunzi waliokuwa mashuleni, kulingana na usafi wa vyoo, maana maambukizi mengi yanatokea kwenye usafi wa vyoo, na kwa wanawake ndio rahisi kwa sababu ni ugonjwa wanaopata kupitia kwenye njia ya mkojo. Na pia serikali ingejaribu kupeleka vifaa kwenye vituo vya afya, labda kwenye zahanati, ili watu waweze kuhudumiwa wale ambao wanapata matatizo kama hayo. Na pia kuwaelimisha watu wawe huru kuelezea, maana mtu mwingine mwenye ugonjwa kama anakuwa hayuko huru kujieleza kuhusiana na ule ugonjwa, au anaona ni kitu ambacho ni cha aibu, kwa hiyo anashindwa kuelezea watu kwamba anasumbuliwa na tatizo fulani. Kwa hiyo watu wawe huru kueleza ili waweze kupata huduma na kuhudumiwa.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Lilian Materu, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amezindua ugawaji wa kompyuta mpakato kwa ajili ya wadhibiti ubora wa shule, vyuo vya elimu na shule za sekondari. Akrim Kumbata anaripoti.
Katika hafla ya ugawaji wa kompyuta kwa ajili ya wadhibiti ubora kwa shule ya sekondari, vyuo vya ualimu pamoja na maofisa ya elimu kata, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa lengo la usambazaji wa vifaa vya TEHAMA ni kuendana na teknolojia, hivyo ana imani vitendea kazi hivyo vitaenda kurahisisha utendaji kazi wao.
Usambazaji wa vifaa vya TEHAMA katika shule na taasisi zetu za kielimu ni moja ya utekelezaji kwa vitendo wa dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye amesisitiza sana kuwekeza na kusimamia matumizi ya TEHAMA ili kuchochea uchumi na pia kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia duniani hususan katika sekta ya elimu. Mtakumbuka kuwa wizara imekwisha gawa vifaa vya TEHAMA ikiwa ni kompyuta za mezani desktop 1120, kompyuta za mkononi au kompyuta mpakato laptop 413 na projekta 186 kwenye vyuo vyote vya ualimu vya serikali. Vifaa hivi viligawiwa kwa vyuo vyote 35 vya ualimu ili kusaidia kupunguza uwiano wa matumizi ya kompyuta kwa wanachuo kutoka kwa wanachuo 28 kwa kompyuta moja sasa hivi kwenda kwa wanachuo wawili kwa kompyuta moja. Na tutaendelea mpaka tufike mwanafunzi mmoja kompyuta moja. Lengo la usambazaji wa vifaa hivyo ni kuhakikisha kuwa uandaaji wa walimu unakuwa wa kisasa na unaendana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Leo tunazindua pia ugawaji wa vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya taasisi za elimu zikiwemo ofisi za wadhibiti ubora wa shule, maafisa elimu kata na shule za sekondari. Vifaa vinavyozinduliwa leo ni jumla ya kompyuta 3354, ambapo kati ya hizo laptop 1637 na desktop kompyuta ni 1717, printer 12, projekta 12 na internet switches 12 vikiwa vimenunuliwa na serikali pamoja na wadau wa elimu ili kuunga mkono jitihada za serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuwekeza zaidi na kuendeleza na kuboresha sekta ya elimu. Ndugu waalikwa wote, washiriki wote, Siku ya leo, kati ya kompyuta zinazozinduliwa leo, laptop 1337 zinatokana na program COVID Recovery ambao ni mradi wa kuboresha mazingira salama ya kujilinda na maambukizi ya virusi vya corona. Kompyuta hizi zitagawiwa kwa maafisa udhibiti ubora na maafisa elimu kata ili kuboresha utendaji kazi wao. Kompyuta mpakato na shughuli zote za TEHAMA zitasaidia kurahisisha utendaji wa kazi, utunzaji na uchakataji wa taarifa na takwimu. Zitapunguza gharama ya viandikia kwa kuwa taarifa zinaweza kupatikana katika nakala laini. Kompyuta zitarahisisha mawasiliano baina ya maafisa na wadau wa elimu. Pamoja na ununuzi wa kompyuta, mradi huu pia umewezesha yafuatayo: kununua vifaa vya kisasa vya studio kwa ajili ya kufanya recording ya vipindi kwa njia ya redio, TV ili kuimarisha ujifunzaji na ufundishaji wakati wa majanga. Kuchapa vitabu vya maandishi yaliyokuzwa na braille kwa ajili ya wanafunzi wasioona na wenye uoni hafifu ili kuboresha ufundishaji na usomaji wa wanafunzi hao.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu TAMISEMI Gerald Mweli amesema watategemea kupata taarifa kwa wakati na wapo tayari kuzifanyia kazi, hivyo vifaa hivyo watavisimamia vyema.
Computers ambazo tumepewa na Mheshimiwa Rais na umezigawa sasa kwetu kwa maafisa elimu wa kata zitatusaidia sana, kwa sababu kwa mfumo wa quality assurance sasa hivi unaanza kwenye ule wa ndani, si ndio? Internal quality assurance shuleni, alafu waratibu elimu, maafisa elimu wa kata ndo anasimamia katika ngazi ya kata. Hata mdhibiti ubora anapoenda shuleni anafuata kwanza taarifa ya shule na ya kata. Kwa hii umekamilisha mnyororo, kwa sababu hapo umetupa kwenye quality assurance ambao sisi TAMISEMI ndio walaji wa kwanza. Umewapa wa maafisa elimu wa kata, lakini umewapa na shule. Kwa sasa hivi hizi taarifa baada amesema hapa ni siku 14, anatakiwa ametupatia taarifa baada ya kukagua shule. Nadhani sasa hivi kwa kompyuta hizi tutazipata mapema zaidi, na kwa kupata mapema zaidi maana yake tutatekeleza maelekezo yenu nyie ofisi ya Rais, nyie Wizara ya Elimu kwa wakati, ambao maelekezo yenu yako clear kabisa. Hakikisha elimu bora inatolewa.
Mwenyekiti kutoka kamati za Bunge Alois Kamwamba amesema kuwa anategemea mabadiliko makubwa yatokanayo na vifaa hivyo vya TEHAMA.
Kupitia tukio hili tushukuru kwamba yale ambayo tumekuwa tukishauri tukisema kwamba watendakazi katika sekta ya elimu hawana vitendea kazi, serikali ya Mama Samia rais wetu imeweza kutekeleza hili kwa kupeleka vifaa kwa wadhibiti ubora, lakini vile vile kwa maafisa elimu kata. Tunapongeza serikali kwa hatua hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, suala la kuwa na vifaa ni suala moja. Suala la kuleta mabadiliko yanayotokana na vifaa hivyo ni suala jingine. Nishukuru kuna kijana wetu binti amezungumza, lakini naibu katibu mkuu TAMISEMI amezungumza. Tuombe vifaa hivi vikalete mabadiliko chanya kwa upande wa sekta ya elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya silaha kubwa ulionayo katika kuboresha elimu ni wadhibiti ubora.
Aidha, maafisa elimu Neema kutoka Tanga Technical School pamoja na mkuu wa chuo cha ualimu Mtwara, kila mmoja amepongeza jitihada hizo za serikali.
Serikali ya awamu ya sita inazifanya katika nchi yetu, ikiwemo mwishoni mwa mwaka jana tumepata madarasa ya kutosha kwenye mashule yetu ya sekondari, na sasa tunaenda kupata vifaa hivi ambavyo ni vya kisasa kabisa. Si tunaahidi tu kwamba tutafanya kazi kwa ubora kabisa mkubwa.
Kupitia hizi kompyuta tunazozipata hapa zitatusaidia sisi kama wanafunzi kuendeleza ujuzi wetu, kutusaidia kufika malengo yetu, kwa sababu inatuweka karibu kabisa na teknolojia ambayo saizi tupo katika nchi ambayo inahitaji teknolojia kubwa, inahitaji watu waliopata elimu. Hivyo napenda kukushukuru sana sana sana.
Kwetu sisi zoezi ambalo litafanyika hapa la kugawa kompyuta, naona ni jitihada kubwa sana za kuimarisha ujifunzaji na ufundishaji vyuoni, lakini pia pamoja na shule za msingi na sekondari. Zaidi ya yote, naona ni jitihada za kuimarisha mafunzo ya ufundi katika vyuo vya ualimu pamoja na shule za sekondari. Tunaamini Tupo katika kipindi cha sayansi au mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tunapoendelea kupata vifaa hivi, hakuna shaka kabisa kwamba tunaandaliwa vya kutosha sisi kama vyuo vya ualimu kupata stadi, kupata elimu ya kutosha kuwaandaa vijana wa sekondari, kuwaandaa vijana wa shule ya msingi, lakini walimu wenyewe ambao wanatarajiwa kuleta mabadiliko makubwa katika shule zetu.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Namna sasa tuelekee katika anga za kimataifa ambapo Benki Kuu ya Zimbabwe imetangaza kiwango chake cha riba hadi kufikia 80% katika jitihada za kudhibiti mfumuko wa bei uliofikia kiwango cha juu nchini humo kutokana na athari za vita vya Ukraine. Katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ungana naye mwanahabari wetu.
Riba hiyo imeongezeka kutoka ile ya awali ya asilimia 60 iliyotangazwa mwezi Oktoba na ni riba ya juu sana duniani baada ya Venezuela na Argentina, kulingana na vyanzo tofauti vya takwimu. Kulingana na mtandao wa Bloomberg unaofuatilia masuala ya kiuchumi na kifedha, riba hiyo ndio riba ya juu sana nchini humo tangu mwezi Septemba mwaka 2019, wakati Benki Kuu iliweka riba ya asilimia 70. Mfumuko wa bei katika nchi hiyo yenye misukosuko ya kiuchumi ulipanda hadi asilimia 72.7 mwezi Machi kutoka asilimia 66.1 mwezi Februari. Benki Kuu ya Zimbabwe imeongezea kuwa kupanda kwa bei ya mafuta, gesi na mbolea duniani kumeathiri bila shaka gharama za ndani za uzalishaji na kuyumbisha soko la fedha za kigeni. Na huko nchini Ujerumani, Ujerumani imesema imewafukuza wanadiplomasia 40 wa Urusi kwa sababu ya mauaji ambao wanajeshi wa Urusi wanatuhumiwa kuyafanya katika mji wa Bucha nchini Ukraine. Ufaransa na Lithuania pia zimesema zitawafungashia virago wanadiplomasia wa Urusi, hatua ambazo Urusi imesema itazijibu. Mshauri wa rais wa Marekani kuhusu masuala ya usalama wa taifa, Jack Sullivan, amesema Rais Joe Biden atashirikiana na nchi washiriki kuhakikisha kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin anawajibishwa katika mahakama ya kitaifa ya uhalifu. Ukraine imetuhumu Urusi kufanya mauaji ya halaiki katika mji wa Bucha, ambako vyombo vya habari vya Ukraine vimesema kumegundulika maiti 340 hadi sasa. Urusi imezikanusha tuhuma hizo ikisema taarifa hizo ni za kutunga kwa lengo la kuichafua. Rais wa Marekani Joe Biden alitamka jana kuwepo kwa kesi ya uhalifu ya kivita dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin na kulaani ukatili unaodaiwa kufanywa na wanajeshi wa Russia, ambapo imegundulika siku za hivi karibuni huko mjini Bucha, kitongoji cha mji mkuu wa Kiev nchini Ukraine, na kuulaani ukatili unaodaiwa kufanywa na wanajeshi wa Russia ambao umegundulika siku za hivi karibuni huko mjini Bucha, kitongoji cha mji mkuu wa Kiev nchini Ukraine. Wakati huo huo, rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen alitweet jana kwamba Umoja wa Ulaya utatuma wachunguzi nchini Ukraine kumsaidia kunakili uhalifu wa kivita. Agustino Magesa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Hatimaye mshindi wa gari aina ya Toyota IST Mchite Mchite amekabidhiwa gari yake na kampuni ya Airtel Tanzania, huku akiahidi kubadilisha maisha yake mara baada ya kupatiwa zawadi hiyo. Tupate taarifa kamili.
Wakati mshindi wa gari ya kwanza katika draw ya Tesa Kimilionea Mchite Mchite akikabidhiwa rasmi gari yake ambayo kwa asilimia kubwa itaenda kubadilisha sehemu ya maisha yake, mkurugenzi mtendaji wa Airtel Money Isaac Nchunda amewataka Watanzania hususani wateja wa Airtel kuendelea kutumia mtandao huo.
Leo tunayo furaha kubwa sana kuwafahamisha wateja wetu. Sasa yule mshindi wetu wa kwanza amekabidhiwa rasmi gari lake, na wito wetu kwa wateja wote wa Airtel na Airtel Money kwa ujumla, tuendelee kutumia huduma ya Airtel Money kwa matumizi mbalimbali. Ukituma pesa unaingia kwenye draw ya ushindi, ukitoa pesa, ukinunua bili, ukilipia bima. Hivi karibuni tumezindua huduma yetu ya bima, kama alivyo Bwana Mchite mshindi wetu amepata bima yake papo hapo kwa kulipia kwa Airtel Money. Kwa hiyo wito wetu kwa wateja wetu wote, tumia Airtel Money unufaike zaidi. Kwa wateja wote wa mitandao yote, jiunge na huduma ya Airtel Money uweze kunufaika zaidi. Mchite, hongera sana na utufikishie ujumbe huko unakokwenda. Airtel Money mambo yote. Ukitumia Airtel Money unapata nafasi ya kujishindia. Shinda gari, shinda pesa taslimu, mshindi wa mwezi wa pesa taslimu shilingi milioni 10, washindi 100 pia wa wiki. Kwa unapotumia Airtel Money kama mteja, Ama kama wakala unapata zawadi kutoka Airtel Money. Kwa hiyo tunasema Airtel Money mambo yote, Airtel Money tesa kimilionea, tumia Airtel Money uweze kuwa milionea. Na tumia Airtel Money pia uweze kujishindia gari.
Lakini Mchite Mchite, mshindi wa gari, naye alikuwa na haya ya kusema.
Shukrani kwa Airtel pamoja na uongozi wote wa Airtel, nawashukuru sana. Mimi ni mshindi wa Toyota ST kwenye draw ya 4 Tesa Kimilionea, na leo ndo siku nilokabidhiwa gari rasmi. Gari kama hii hapo mnavyoiona, chuma ndo inaondoka hivyo Mbagala leo hii. Nawashukuru sana Airtel, nashukuru sana, shukrani zote kwa nyie wote mliohudhuria hapa, asanteni sana. Watumiaji wa Airtel, tuendelee kutumia Airtel, Airtel Money, tutashinda. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa siamini, sijajua na wala sijaamini kama itakuwa hivyo. Nimepigiwa tu simu nikaambiwa kwamba umeshinda, na kweli na leo nimekabidhiwa gari.
Mchite Mchite yeye akiondoka na gari yake rasmi katika viunga vya makao makuu ya kampuni hiyo ya Airtel Tanzania. Katika draw ya 8, Abdara Saidi Karumbati kutoka Kilwa Masoko naye ameibuka mshindi wa pili wa gari, huku Stella Maseba mkazi wa Lumo yeye amejishindia milioni 10.
Hatimaye ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho imepangwa hii leo, huku Simba ya Tanzania ikitarajiwa kukutana na Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Katika mkusanyiko wa habari hizi, huyu hapa ni Francis Mwacha.
Dira ya michezo kimataifa inaanzia kwenye draw za shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, ambako hii leo kumepangwa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho la michuano hiyo ya CAF. Ikianza na michezo ya klabu bingwa iliyopangwa hii leo, mabingwa watetezi Al Ahly ya Misri watacheza na Raja Casablanca ya Morocco, huku AS Setif ya Algeria watachuana na Esperance de Tunis ya Tunisia. Mchezo mwingine utakutanisha CR Belouizdad ya Algeria dhidi ya Wydad Casablanca, huku Petro Atletico ya Angola wao watachuana na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Kwa upande wa kombe la shirikisho, timu ya Simba Sports Club ya Tanzania imepangwa kucheza na timu ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini, Al Ittihad dhidi ya Al Ahli Tripoli, zote zikiwa zinatoka nchini Libya, wakati Pyramid ya Misri watapepetana na TP Mazembe ya DR Congo, huku Al Masry ya Misri watapepetana dhidi ya RS Berkane ya nchini Morocco. Michezo yote ya awali itapigwa tarehe 17 na marudio ni tarehe 24 mwezi huu wa 4. Tukielekea moja kwa moja barani Ulaya, ambako hii leo mtoto hatumwi dukani, ni usiku wa Ulaya. Ni ligi ya mabingwa barani Ulaya, hatua ya robo fainali inaanza kupigwa hii leo kwa michezo miwili, ambapo matajiri wa Manchester City vijana wa Pep Guardiola watawalika Atletico Madrid ya Hispania kwenye dimba la Etihad. Mchezo huo unaokutanisha Manchester City walioitoa AS Porto ya Ureno kwa jumla ya magoli 5-0, huku Atletico Madrid wakiitoa Manchester United kwa jumla ya magoli 2-1, na wanakutana kwa mara ya kwanza kabisa kwenye mechi za ushindani. Manchester City ambao msimu uliopita walifungwa kwenye hatua fainali na Chelsea wanapigiwa upatu mkubwa wa kuweza kufika mbali kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa. Mchezo mwingine ni wa Benfica ya nchini Ureno ambao wana kibarua kizito cha kualika majogoo wa jiji Liverpool kwenye uwanja wa De Luis jijini Lisbon. Timu hizi zinakutana sasa kwa mara ya 11, huku Liverpool wakiongoza kuwaadhibu Benfica mara 6 na kupigwa katika michezo minne katika historia ya kukutana kwao kwa hizi timu mbili. Liverpool waliwatoa International Milani kwa jumla ya magoli 2-1, huku Benfica wakiwatoa Ajax kwa idadi ya magoli 3-2. Michezo yote miwili ya ligi ya mabingwa hatua ya robo fainali kwa siku ya leo itapigwa majira ya saa 4 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Nikiripotia Dira ya Michezo Kimataifa, mimi ni Francis Mwacha, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kabla ya kuhitimisha Dunia Duara katika siku hii ya leo, na kukumbusha tu usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Mlimani TV huko Instagram na YouTube. Naitwa Rajabu Msangi, kwa heri kwa sasa.